Tunafahamu kwamba sheria ya ununuzi wa umma imeundwa upya, imetengenezwa upya mwaka huu 2023, na Bunge lilipitisha tarehe 7 Septemba, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameiridhia sheria hiyo mwaka tarehe 29 mwezi huo huo, na mwezi Oktoba tarehe 6 sheria ile ilikuwa published kwenye gazeti la serikali. Kwa hivyo lengo la presentation hii ni kuonesha tulikotoka kidogo, tulipo na tunaelekea wapi kwenye ununuzi wa umma, kwenye sheria ya ununuzi wa umma. Ni marekebisho gani ya msingi yaliyofanyika kwenye sheria hiyo na nini tutarajie kama jumuiya ya wahasibu, lakini pia jumuiya ya local, ya serikali za mitaa. Kwa hiyo katika presentation hii of course nitaonesha utangulizi kidogo, sijui kama mnaona vizuri, lakini nitazungumza kidogo kuhusiana na maelekezo ya serikali ambayo yalisababisha mpaka sheria hiyo ikarekebishwa. Nitazungumza kidogo kuhusiana na mabadiliko ya sheria hiyo. Nitazungumzia mafanikio kidogo yanayotokana na ununuzi wa umma nchini, lakini nitasema sababu ya mapendekezo ya kutunga sheria mpya, kutunga upya sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023, mambo muhimu yaliyozingatiwa katika sheria mpya ya ununuzi wa umma. Kwa kimsingi, tunapozungumzia ununuzi wa umma nchini, tunazungumzia sehemu kubwa sana ya pato la taifa. Watu mnaweza mkashangaa kwa nini tuna connect ununuzi wa umma na pato la taifa wakati ni expenditure. Kimsingi, serikali ndiye mnunuzi mkuu. Hakuna mtu anayeweza kununua zaidi ya serikali. Na kwa sababu hiyo tuna zaidi ya 70% ya bajeti yote ya serikali inatumika kwenye ununuzi wa umma. Sasa tunachangiaje pato la taifa? Tunafahamu kwamba hii pesa inatoka serikalini inakwenda kwa watu wengine, hususan private sector. Private sector ndio sekta ambayo inaajiri watu wengi kuliko serikali. Sasa hivi sina hakika kama hata watumishi wa serikali tunazidi 500,000, sina hakika sana. Lakini nchi hii ina watu zaidi ya milioni 60. Na katika hao naweza nikazungumzia labda wale watu wazima pengine asilimia, nazungumzia watu wazima manake vijana na watu wazima ni pengine asilimia kama 45 hivi au 50 ya hiyo idadi, ya hiyo population. Sasa serikali inapotoa pesa, serikali inapolipa, inaowalipa wanaitwa economic operators, ndio wanaoendesha uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunaposema sehemu kubwa ya pato la taifa tunamaanisha hivyo, kwa sababu ndio chanzo kikuu cha fedha. Serikali ndio chanzo kikuu cha fedha kwenye private sector na katika kuchangia uchumi wa hii nchi. Kwa hiyo ununuzi wa umma nchini unasimamiwa na sheria. Sheria hii inaitwa ni sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410. Na hii sheria inaipa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, inaiunda hiyo mamlaka na inaipa majukumu ya kusimamia ya kudhibiti ununuzi wa umma hapa nchini. Na hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo PPRA inafanya. Katika sehemu ya majukumu yake ya PPRA ni pamoja na kufanya ufuatiliaji Ukidhi wa sheria hii. Lakini pia tunajenga uwezo kwa kushirikiana na wadau wengine kama Tanzania Association of Accountants. Nimesema sawa sawa? Chama cha Wahasibu. Chama cha Wahasibu Tanzania. Tunajenga uwezo kwa wadau wote wa ununuzi wa umma. Na hii ni session mojawapo ya yale ambayo tunayafanya. Lakini chini ya sheria hii zimeundwa kanuni mbalimbali. Kuna kanuni ya inayotumika sasa hivi ya mwaka 2013, imefanywa maboresho 2016, 2018 na 2019. Lakini tuna kanuni zingine zinaitwa Code of Ethics and Conduct kwa wazabuni na practitioners wa ununuzi wa umma. Hiyo ya mwaka 2021. Yenyewe inazungumzia zaidi maadili, namna gani mzabuni anatakiwa kubehave, namna gani mtumishi wa umma ambaye anashughulika na ununuzi wa umma anatakiwa kubehave. Lakini tuna kanuni zingine ndogo ndogo. Sasa bahati mbaya sana tuna kanuni ile ya local government ambayo inaitwa Local Government Authorities Tender Board Establishment na Proceedings Regulation ya mwaka 2018. Sasa bahati mbaya ile regulation imeundwa chini ya sheria ya fedha, lakini maboresho yaliyofanywa mwaka huu kwenye sheria ya ununuzi wa umma, hilo ni eneo mojawapo ambalo limeangaliwa. Kwa sasa zile kanuni hazitakuwa tena chini ya sheria ya fedha. Mtafahamu kwa nini hazitakuwa chini ya sheria ya fedha. Maelekezo ya serikali yanatokana na kwanza kwenye ilani. Of course tuna katiba, lakini tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio tunaisimamia. Serikali yote inasimamia ilani ya chama tawala. Kwa hiyo katika ilani ya chama kuna maelekezo mbalimbali ambayo yalitolewa katika kuboresha mifumo na hasa katika matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na kimsingi katika sura ya 4 inasema sayansi, teknolojia na ubunifu ni nyenzo muhimu katika kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo, hususan katika kuwezesha matumizi ya rasilimali kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo tunayo maeneo mengi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatoa hayo maelekezo ya namna gani tunaweza tukaboresha matumizi ya fedha kwa upande wa kidijitali na maboresho ya utawala bora. Kwa hiyo tuna ibara ya 116 na ibara ya 231 ambayo inazungumzia wanawake, makundi maalum na kadhalika. Hayo yote yamesababisha kuleta haya maboresho. Sasa sheria ya ununuzi wa umma inaweza kuwa traced kuanzia tulipopata uhuru. Tulipopata uhuru hatukuishi bila sheria ya ununuzi wa umma. Tulitumia kitu kinachoitwa financial orders, ambayo ilikuwa ni edition ya 5. Sasa ile edition ya 5 ya mwaka 2065 part 3 ilikuwa inazungumzia stores management. Kwa zamani ununuzi wa umma ulikuwa unajulikana kama store, na ndio maana unaona mpaka leo watu wanajiita stores. Wale waliosoma zamani wanajiita supplies officer, stores officers, watu wa store, si ndio? Ni majina ya kawaida tunasikia kwenye taasisi zetu. Ni kwa sababu tuna originate kwenye ile financial orders. Sheria yetu ya kwanza ambayo ilitungwa na Bunge ilianza mwaka 2020, 2001.
Mwaka 2001 ndio tumekuwa na sheria yetu ya kwanza ya Bunge, sheria ya ununuzi wa umma. Na hii ilikuwa ni sheria namba 3 iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ilikuja kuchukua nafasi ya zile financial orders. Lakini sheria hii haikudumu sana, ilikaa miaka 3 tu kutokana na changamoto nyingi, na kwa kuwa ilikuwa ni sheria ya kwanza ilikuwa na changamoto nyingi sana. Baadaye mwaka 2004 Bunge likatunga sheria nyingine na kufuta ile sheria namba 3 ya mwaka 2001. Kwa hiyo mwaka 2004 tulipata sheria mpya. Na kimsingi hii sheria ndiyo iliyoanzisha mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma. Mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ilianzishwa kwa sheria ya mwaka 2004. Na hivyo mamlaka ilianza mwaka 2005 rasmi. Mwaka 2005 ndio mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma imeanza kufanya kazi. Sasa baadhi ya mambo ya muhimu ambayo yalizingatiwa wakati wa sheria hii ya mwaka 2004 ilikuwa ni pamoja na kuondoa Central Tender Board. Kama mnakumbuka, kwa wale wenye miaka mingi kama mimi, tulikuwa tuna tender board moja ambayo ilikuwa inafanya kazi zote kwa threshold fulani. Sasa hiyo Central Tender Board ilianzishwa kwa sheria ya mwaka 2004. Lakini jambo jingine, sheria hii iliwapa mamlaka taasisi nunuzi kufanya manunuzi yote kupitia bodi za zabuni za taasisi, yani tender board. Lakini ilianzisha pia vitengo vya usimamizi wa ununuzi, yani procurement management units kwenye kila taasisi. Kwa hivyo ililazimisha lazima kila taasisi iwe na PMU, Procurement Management Unit. Lakini kama nilivyosema, ilianzisha mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma, lakini pia ilianzisha mamlaka ya rufaa za zabuni za umma, yani Public Procurement Appeals Authority, wale wanaoshughulika na malalamiko kwenye michakato ya zabuni. Lakini hii sheria ilidumu kwa muda wa miaka 7. Mwaka 2011, baada ya kuona changamoto pia zilizokuwa katika sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2004, ikaonekana ni lazima sheria hiyo irekebishwe. Kwa hiyo mwaka 2011 tena sheria ile ilirekebishwa na kutungwa sheria nyingine namba 21, sorry, na namba 7. Namba 7 ya mwaka 2011. Sheria hii namba 7, baadhi ya mambo yaliyozingatiwa katika sheria hii ni pamoja na kuingizwa kwenye sheria idara ya sera, ilikuwa inaitwa PPD, yani Public Procurement Division ya ndani ya Wizara ya Fedha. Public Procurement Division ndani ya Wizara ya Fedha ilianzishwa. Lakini pia ilianzishwa utaratibu wa ununuzi kwa kutumia njia ya kielektroniki. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza katika sheria ya ununuzi wa umma iliingizwa interpretation ya e-procurement kwa mara ya kwanza, yani electronic procurement system, kwamba ilikuwa introduced, ilikuwa inatakiwa sasa ununuzi ufanyike kwa njia ya mtandao au njia ya kielektroniki. Lakini iliweka pia utaratibu wa ununuzi wa bidhaa na vifaa vilivyotumika na pamoja na bidhaa na huduma mtambuka kwa mara ya kwanza. Bidhaa na huduma mtambuka ni zile bidhaa ambazo zinatumika sana na taasisi zote, karibu zote. Nazungumzia makaratasi, sijui hizo stationaries, sijui furniture na kadhalika na kadhalika. Vile vitu ambavyo vinatumika na almost taasisi zote hapa Tanzania. Hizo ndio zinaitwa bidhaa na huduma mtambuka. Lakini pia iliweka utaratibu wa namna ya kununua kwa dharura, namna ya kununua kwa dharura, emergency procurement. Huu ni ununuzi wa kipekee. Inapotokea dharura, kuna changamoto fulani tunakutana nazo wakati wa kuimplement zile taratibu za kawaida. Kwa hiyo katika sheria hii uliwekwa utaratibu wa namna gani ununuzi wa dharura utafanyika ili kuleta tija. Mafanikio katika ununuzi wa umma ni pamoja na kuendelea kuongezeka kwa viwango. Halo? Kuendelea kuongezeka kwa kiwango cha uzingatiwaji wa sheria. Hii imekuwa ikiwa inakuwa improved kila mwaka. Kila mwaka tunapofanya kaguzi zetu, ukidhi umekuwa ukiongezeka. Mpaka sasa hivi tunazungumzia ukidhi umezidi, tunatafuta asilimia 80. Kwa tunakwenda huko. Lakini with matumizi ya teknolojia tunajua tunaweza tukaenda pengine mpaka 100%. Yaani tunakwenda vizuri, tumetoka mbali, tumetoka taasisi zilikuwa zina asilimia 30, 20 ya ukidhi wa sheria. Yaani sasa tunakwenda mpaka tunafika kwenye zaidi ya asilimia 70, which is a good thing. Lakini ununuzi wa umma kufanyika kwa njia ya kielektroniki. Kama mnakumbuka, tumetumia TANEPS kwa kipindi fulani hapo katikati. Hayo ni mafanikio pia, kwa sababu of course licha ya changamoto zake zilizokuwepo, lakini tumeona kumekuwa na mafanikio. Watu wameanza kuzoea kutumia mfumo kwenye ununuzi wa umma, si ndio? Sina hakika sana na local government, lakini nafahamu changamoto zilizopo, lakini najua tunatumia mfumo wa TANEPS. Tumekuwa tukitumia mfumo wa TANEPS. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Lakini kuandaliwa kwa na kuanza kutumika kwa kanuni za maadili, nilishaisema pale awali kwamba mwaka 2021 serikali ilitoa kanuni za maadili kwa wazabuni, lakini pia watendaji wa ununuzi katika ununuzi wa umma. Lakini ununuzi wa moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji, yaani procurement direct from manufacturers, service providers au distributors, nayo pia imekuwa ni mafanikio makubwa. Hii imetusaidia sisi kucut zile gharama za watu kati, kwa sababu watu wengi wanakwenda kununua kwa manufacturer, alafu yani ile supply chain ilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo the longer the supply chain inapokuwa ndefu ndivyo cost inavyozidi kuwa kubwa, na mwisho wa siku anayelipa gharama ile ni wewe unayenunua, ni taasisi ya umma inayonunua. Kwa hiyo kwa namna fulani hiyo imepunguza gharama kwenye ununuzi wa umma. Lakini kuongezeka kwa hadhi ya vitengo vya usimamizi wa ununuzi. Mnafahamu miaka michache tu iliyopita vitengo vya ununuzi vilikuwa vina ripoti kwa watu wa fedha, sio? Kwa watu wa fedha. Kwa hiyo vilikuwa haviko independent. Vilikuwa havijitegemei. Lakini sasa vitengo hivyo vina ripoti moja kwa moja kwa nani? Kwa afisa masuuli, si ndio? Vitengo vina ripoti moja kwa moja kwa afisa masuuli. Kwa hiyo hayo ni mafanikio machache tu ambayo nilipenda niwaoneshe yametokana na matumizi au maboresho katika sheria ya ununuzi wa umma. Sasa nataka tuangalie sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023. Wizara ya Fedha ilipokea mapendekezo ya maboresho ya sheria hiyo, sheria ya ununuzi wa umma, Na kiukweli sheria ya fedha imefanya kazi kubwa sana ya kutafuta na kuchakata maoni mbalimbali ya wadau wa ununuzi wa umma, kwa sababu muda wote, muda mwingi tunachokifanya ni kutafuta maboresho. Tunatafuta maboresho. Kwa muda wote sisi tunafikiri ni kitu gani tufanye ili tuweze kuboresha, sio tu kwenye ununuzi wa umma, hata katika maisha ya kawaida. Lazima uboreshe kile unachokifanya, lazima uangalie ubunifu, namna gani unaweza ukasolve matatizo. Lakini kama una mfumo ambao hauwezi ukatatua changamoto za watu, manake huo mfumo ni useless, haufai. Sasa kutokana na mapendekezo yale kuwa mengi, serikali iliamua kutunga sheria upya. Sasa tunaposema, ukienda kwa mwanasheria, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pale, kwa yule draftman, kwa ile kitengo kile cha drafting, huwa wanapima yale maboresho yanayokuwepo kwenye sheria hiyo inayofanywa kazi. Maboresho yale yakizidi asilimia fulani, nadhani asilimia 32, wanasema hiyo sheria haitakiwi kurekebishwa, inatakiwa ifanywe nini? Inatakiwa itungwe upya. Kwa hiyo baada ya kufanya assessment ya marekebisho au maboresho yaliyotakiwa kwenye sheria ya ununuzi wa umma, ikaonekana ni lazima tutunge sheria mpya badala ya kufanya marekebisho kama yale ya mwaka 2016. Kwa hivyo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetunga hiyo sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023. Kama nilivyosema awali, ilipitisha kikao cha bunge cha mkutano wa 12 kilifanyika tarehe 7 Septemba 2023. Ndipo walipopitisha sheria ile ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023. Kwa sasa sheria hiyo imekwisha sainiwa na Mheshimiwa Rais. Imekwisha sainiwa toka tarehe 6 mwezi wa 10. Lakini inasubiri tangazo la waziri la kuanza kutumika kwake. Kwa hivyo waziri atatoa tangazo la kuanza kutumika kwa sheria hiyo pale ambapo ataona imesha mambo yote yameshakaa sawa pamoja na kanuni zake. Kwa sababu sasa hivi kazi inayofanyika ni kazi ya kutengeneza kanuni. Kwa hivyo tunatarajia kanuni hizo zikishakamilika, pengine kabla mwaka huu haujaisha, sheria hii itaanza kutumika. Sababu gani zilisababisha kutungwa kwa sheria hii mpya ya 2023? Kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo zimesababisha kwa namna moja au nyingine sheria hii ikatungwa. Changamoto ya kwanza ni ukubwa wa bei za bidhaa na huduma ambazo serikali inanunua. Kwa kweli changamoto hii ya bei ni kubwa sana, zaidi ya mnavyofikiri. Imekuwa kawaida sasa hivi unakwenda dukani na fedha yako mkononi, anasema unanunua, unaponunua unaweza ukaulizwa unanunua kwa ajili ya serikali au mwenyewe. Si mnaulizwa kwa maswali haya? Unaulizwa. Miezi michache iliyopita, hii timu inayotengeneza mfumo kule Iringa tuliorganize kwenda kusalimia watoto yatima. Sasa tukakubaliana tuchange change hela, kila mmoja atoe hela mfukoni. Tukachanga kila mmoja alichochanga, alafu tukawatuma watu kwenda kununua bidhaa kwa ajili, tulitaka tununue mablanketi na nini kwa sababu ya baridi kule Iringa, kwa ajili ya watoto yatima. Kuna kituo fulani cha watoto yatima. Sasa tulipofika dukani, of course tulijitambulisha sisi ni watu wa PPRA, tunataka kununua kwa ajili ya watoto yatima. Muuza duka anauliza tuweke shilingi ngapi hapo juu? Risiti niandike shilingi ngapi?
Ni vitu vya kawaida kabisa, sio? Kwa hiyo mkishajua kwamba hiki kitu kinanunuliwa na serikali, bei zinakwenda juu kidogo. Watu wanaongeza bei, sio kwa sababu ya kodi. Hata wewe unasema unapoenda dukani si unadai risiti, anakuandikia risiti pale na ni risiti ya EFD, unaondoka na risiti yako. Lakini kwa nini vifaa vya serikali vinaongezeka bei? Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana kwenye ununuzi wa umma, changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama serikali tunaangalia namna gani ya kudhibiti hizo bei. Kwa hiyo sababu mojawapo ya kurekebisha kwa sheria ilikuwa ni hiyo. Hiyo ilikuwa ni malalamiko makubwa ya serikali kwamba bei zinakuwa kubwa. Lakini kukosekana kwa viwango vya ukomo wa uidhinishaji wa zabuni. Nyinyi mnafahamu bodi za zabuni zinaidhinisha procurement hata ya 200,000. Uongo uongo? Hata iwe ya 200,000 ina lazima iende wapi? Bodi ya zabuni. 300,000, 400,000. Hela ndogo ndogo hizi lazima ziende zabuni. Kwa hiyo unatengeneza mlolongo mrefu sana bila sababu ya msingi. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni sababu. Tunataka kupunguza, kuna baadhi ya ununuzi zenye value ndogo ndogo au value za chini fulani zisiende kwa tender board. Lakini usimamizi hafifu wa masuala ya mnyororo wa ugavi. Mnyororo wa ugavi maana yake ni supply chain. Tunaposema supply chain inajumulisha procurement of course. Lakini kimsingi sheria ya ununuzi wa umma ilikuwa inaishia pale baada tu ya inspection. Mkishapokea vifaa au huduma, mkakagua, mkaridhia kwamba hizi ndizo huduma ambazo tulikuwa tunazitaka, sheria ya ununuzi ilikuwa inaishia pale. Baada ya pale, kama ni vifaa vinapokelewa kwenda store, sijui kwenda wapi, sheria ya ununuzi ilikuwa haijui kabisa kinachoendelea. Kimsingi vilikuwa vinasimamiwa na sheria ya fedha. Kwa hiyo procurement and supply zilikuwa zinasimamiwa na sheria mbili tofauti. Procurement inasimamiwa na sheria ya fedha ya ununuzi wa umma, na ugavi ulikuwa unasimamiwa na sheria ya fedha. Nyinyi ni wahasibu, mnafahamu kwamba ikija kwenye ugavi ilikuwa inakwenda kwa wahasibu. Sasa changamoto inapokuja, wataalamu wa ununuzi na ugavi wanasoma kitu kimoja, si ndio? Ni kama nyinyi mnavyosoma wahasibu na auditors, sio? Wote mnasoma kitu kimoja, sio? Lakini baadaye mnakuja tu mnatofautiana huko mbele. Lakini hii changamoto ya kusimamia hizi function mbili na sheria mbili tofauti ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ikaonekana kuna haja ya kutunga sheria mpya ili kuweza kujumuisha hayo masuala ya ugavi. Lakini matumizi mabaya ya utaratibu wa force account katika utekelezaji wa miradi. Jamani, hii changamoto ya force account ni kubwa mno. Nikizungumza hivi, serikali za mitaa mnaelewa. Mambo yanayofanyika kwenye force account ni mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana. Sasa hivi pale Dodoma shule zinajengwa. Unapita mule kwenye shule zinamojengwa unakuta walimu ndio wamekaa pale wanasimamia ujenzi wa majengo. Mwalimu wa Kiswahili, mwalimu wa historia, mwalimu sio wa nani, wanapeana zamu. Ndivyo mambo yanavyofanyika, si ndio? Si ndio? Ndicho kinachofanyika sasa hivi. Sasa niambie, unajua unamweka mtu anasimamia pale, yupo tu kama picha. Yaani anapigwa hapo na yeye anaangalia. Anapigwa na yeye anaona. Alafu anasema mambo yanaenda vizuri. Kila siku anatoa taarifa mambo yanakwenda vizuri. Ndicho kitu kinachoendelea huko mitaani. Sasa hii changamoto ilikuwa ni kubwa in such a way kwamba ikasababisha lazima Tuangalie namna ya kuboresha kwenye sheria mpya. Sorry. Lakini usimamizi hafifu wa mikataba ya ununuzi kutokana na kukosekana kwa masharti mahususi kwenye sheria ya ununuzi wa umma. Usimamizi wa mikataba ulikuwa umezungumzwa zaidi kwenye kanuni huko na kwenye miongozo, lakini sheria yenyewe haikutengeneza msingi imara. Kwa hiyo kumekuwa na sintofahamu kubwa au nyingi kwenye usimamizi wa miradi ya ununuzi. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni sababu ya kutungwa kwa sheria mpya. Lakini matumizi hafifu ya mfumo wa ununuzi kwa njia ya kielektroniki. Kama mnakumbuka, section ya 63 ya sheria ya ununuzi wa umma ilisema kwamba taasisi nunuzi itatumia mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma katika manunuzi yake, lakini pale ambapo hakuna facility wanaweza kutumia manually. Sasa hiyo manually imekuwa misused sana. Wengi wanakuambia sisi hatuna vifaa. Serikali za mitaa, again, shida imekuwa kubwa zaidi kule. Wanakwenda kule wanakuambia sisi hatuna kompyuta, sisi sijui hatuna internet, hapa internet ni shida, na vitu vinavyofanana na hivyo. Hizo ndio sababu watu wanatoa. Lakini sasa hivi kuna ofisi ambayo haina kompyuta? Kuna watu wanaotumia typewriter mpaka leo. Hata mahakama wameacha, si ndio? Hata mahakama wameacha sasa hivi. Maana wao ndio nakumbuka na Rita. Mahakama na Rita. Wao ndio nakumbuka kwa mara ya mwisho nimeona wanachapa cheti cha kuzaliwa Rita. Lakini sasa hivi hamna tena. Sasa hivi ni kompyuta, kompyuta kwenda mbele. Hadi simu sasa hivi, simu zimekuwa kompyuta. Unaweza kufanya kitu chochote kwenye hizi simu. Si ndio jamani? Yes. Unaweza ukawa huna kompyuta lakini ukaendelea kufanya transactions zako kwenye mtandao. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni changamoto kubwa, na tukaona kuna namna, kuna ulazima wa kufix hilo eneo kwa kupitia sheria mpya. Lakini sheria kutotofautisha masharti ya ununuzi kati ya taasisi za umma za kawaida na zile zinazofanya biashara. Kuna taasisi za umma ambazo zinafanya biashara. Kutumia utaratibu wa kawaida kwenye ununuzi wa umma ni changamoto kubwa. Walikuwa wanashindwa kushindana huko barabarani. Kwa sababu unaposema unafanya biashara, kama wewe unazungumzia TTCL kwa mfano, kampuni la simu, anatakiwa kushindana na nani? Vodacom, Airtel, sijui Tigo na kadhalika. Lakini wewe umemwekea taratibu, yani kufanya maamuzi inachukua mwezi mmoja, miezi miwili, wenzio wamesha move, si ndio? Kwa changamoto kama hizo nazo zilikuwa ni sababu nyingine ya kufanya maboresho hayo. Lakini sheria kutoa mwanya wa ununuzi kutekelezwa nje ya mfumo, nadhani hii nimeshaisema. Kutokuwepo kwa sharti la bei kikomo katika ununuzi wa umma. Sasa hii bei kikomo najua ni kitu kipya, hamjawahi kukisikia kabisa. Maanake tunaweka price ceiling na price floor ya baadhi ya standard items. Bei ya juu na bei ya chini kwa baadhi ya standard. Ninaposema standard maanake ina standard specifications ambazo hazibadiliki. Sawa? Bidhaa kama zile tunaweza tukazitafutia bei kikomo. Kwa hiyo ni sababu nyingine ambayo ilisababisha marekebisho ya sheria. Lakini sheria kutokuwa na masharti ya ukomo wa thamani ya miradi, uandaaji wa taarifa ya ukaguzi wa kazi zilizofanyika, udhibiti wa ubora wa kazi iliyotekelezwa, viwango vya weledi na uzoefu wa watekelezaji wa miradi ya ujenzi kwa utaratibu wa force account. Taasisi nunuzi, ukiangalia ile regulation ya 2013 inasema unaweza Haya, tunawaambia tupatie taarifa za manunuzi. Mlinunuaje vifaa? Tulinunua kwa force account. Mlinunuaje? Tulienda kutafuta madukani. Yaani wanampa mtu hela mfukoni anakwenda kununua vifaa. Vifaa vya milioni 300, 200. Anawekewa mtu mfukoni anakwenda kununua. Kwa hiyo changamoto kama hizo. Changamoto kama hizo. Lakini pia muda mrefu katika utekelezaji wa michakato ya ununuzi. On average ukifanya mchakato wa competitive tender, on average inachukua kwa sasa miezi kati ya mwezi mmoja na nusu mpaka miezi mitatu. Kutolewa kwa adhabu mara mbili, mara ya pili kwa kosa moja kwa wazabuni waliofungiwa nje ya nchi. Mzabuni alikuwa akifungiwa nje ya nchi, sheria ilikuwa inasema akija hapa anafungiwa tena kwa miaka 10 kama kosa lake linahusiana na rushwa, au miaka 5 kwa makosa mengine. Kwa hii wadau wengi wamelalamikia kama ni double jeopardy. Walikuwa wanaita double jeopardy, maana yake unampa mtu makosa mara mbili. I mean adhabu mara mbili. Na principle ya double jeopardy inasema mtu akishahukumiwa mara moja kwa kosa hilo inatakiwa iwe imekamilika, imeisha. Wewe unapompa adhabu nyingine kwa kosa ile ile, hiyo sio sahihi. Kwa hiyo hiyo nayo imerekebishwa kwenye sheria sasa. Kwa sasa mzabuni aliyefungiwa nje hata atatumikia adhabu ile ile aliyofungiwa kule nje mpaka itakapokamilika ile adhabu. Hapa sasa ataendelea na kufanya kuingia kwenye michakato. Excuse me. Ni maboresho gani yaliyofanyika katika sheria hii? Sasa kwa upande wa serikali za mtaa, marekebisho makubwa ambayo mnaweza mkayaona au mkayategemea kwenye sheria hii ya ununuzi wa umma ni kulikuwa na kifungu ambacho kilikuwa kinazungumzia vifungu kadhaa vilivyokuwa vinazungumzia kwamba hapa finance committee itakwenda kufanya hivi au accounting officer wa local government authority atakwenda kufanya hivi. Sasa maeneo yale yote yametolewa, yatakwenda kuonekana kwenye kanuni yao. Lakini jambo jingine kama nilivyosema, kanuni zile za establishment ya tender board hazitatungwa tena chini ya sheria ya fedha, itatungwa chini ya sheria hii. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mandate ile ambayo amepewa waziri ya kutengeneza kanuni, utaikuta kanuni ya establishment ya tender board za local government iko kule. Sawa sawa. Lakini pia tulikuwa tunaangalia, tuna wenye viti wa halmashauri hapa ndani naamini, au meya tunao, sio? Naomba niwatambue waheshimiwa. Kumbe tunao wengi namna hii. Alhamdulillah. Mimi nataka niwaulize swali moja, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri. Ni nani mkataba wa halmashauri, nani yuko responsible in case mambo yanakwenda ndivyo sivyo? Nani yuko responsible? Mwenyekiti wa halmashauri, meya au mkurugenzi au afisa manunuzi? Mkurugenzi, sio? Mkurugenzi ndiye yuko responsible na mkataba. Kwa nini mwenyekiti wa halmashauri lazima asaini mkataba? Lengo hasa lilikuwa tunataka kuachieve nini? Hii hapa nataka mjibu. Mwenyekiti yeyote anaweza akajibu.
Yeyote?
Sababu imetamkwa kwenye kanuni kama
Napenda hilo jibu.
Imetamkwa kwenye kanuni kama mstahiki meya au mwenyekiti wa halmashauri atatia lakiri katika mikataba yote ya halmashauri, lakini anasaini kama shahidi katika ule mkataba. Unakuja pale unaandika kwamba shahidi anasaini meya au mkurugenzi au mwenyekiti anasaini kama shahidi, lakini anayesaini kama ni mwajiri ni mkurugenzi.
Ambaye ndio yuko accountable.
Ndio ambaye atakuja kuuliza, atakuwa responsible katika huo mkataba.
Umeona hiyo? Amejibu vizuri sana. Kuna mtu anataka kuongeza? Mheshimiwa mwingine ambaye anataka kuongezea hapo. Amesema vizuri?
Hajaelewa vizuri. Maana kuna mahali amesema mwenyekiti baadaye anakuwa kama shahidi. Sasa na mamlaka zinaelekeza kwamba wasimamizi wakuu wa halmashauri ni mkurugenzi na mwenyekiti au meya. Sasa inakuwaje sasa aseme tena mwenyekiti au meya atasaini kama shahidi baada ya mkurugenzi, badala ya kusema pengine wote responsibility?
Hilo ni swali zuri la kujiuliza. Sawa? Hilo ni swali zuri la kujiuliza. Kwa nini meya au mwenyekiti wa halmashauri asimame kama shahidi? Anachoshuhudia ni nini? Hivi unajua wajibu wa shahidi? Wajibu wa shahidi tunaujua vizuri? Wajibu wa shahidi. Shahidi unajua unaweza kushtakiwa.
Yeah.
Shahidi unaweza kushtakiwa. Kwa mimi tulikuwa tunajaribu kuchakata kuulizana. Kwa sababu waheshimiwa mpo hapa, ni vizuri tukakubaliana, tukalizungumza hili. Yes.
Mwenye mali ni nani?
Mwenye?
Mwenye mali ni nani?
Anauliza mwenye mali ni nani? Si mwananchi. Simaanishi Yanga. Mwenye mali ni nani? Jamani, mimi niwaambie tu ukweli. Sheria ya ununuzi wa umma section ya 65, no, section ya 60 B imezungumza nani anatakiwa kuwa shahidi kwenye kusainiana mikataba. Imesema ni mtu yeyote ambaye ameruhusiwa chini ya sheria ya viapo na nini? Notary public, ile sheria. Sawa? Ndio anayetakiwa kuwa shahidi. Kwa sababu kwanza yeye ana muhuri. Lakini ametambuliwa na ile sheria ya Notary Public. Sheria ile ya viapo inamtambua yeye, inawataja watu hao, mawakili, mahakimu, sijui manani, hao ndio wanaotakiwa kusimamia kushuhudia utiaji saini. Sawa sawa. Lakini kila instrument inayoundwa, kila taasisi inayoundwa inaweza kusema kwamba so and so ndo atakaye kuwa shahidi wakati wa usainiwaji wa mikataba. Kama haijasema ndio tunatumia ile sheria ya Notary Public. Ndio sheria ya ununuzi wa umma ilivyosema. Sawa? Ndio sheria ya ununuzi wa umma. Sasa niwaambie changamoto ambazo zilikuwa zinatokea. Lakini nikiangalia wenye vitu walioko hapa naona wote ni wastaarabu. Lakini kuna watu wengine sio wastaarabu. Anachukua ule mkataba anauficha. Yaani yeye anataka kujulikana kwamba na yeye sijui kuna kitu gani. Anaweza akauchukua ule mkataba anauweka chini ya dawati, anakaa nao na siku na siku. Sasa baadaye wakagundua hilo. Walipotengeneza ile regulation, ukiangalia vizuri, nadhani regulation ya 22, ile subregulation ya mwisho kabisa inasema non appearance of chairman or mayor haitazuia, yani kama mayor au mwenyekiti wa halmashauri hajakuja kwenye contract signing ceremony, haitazuia ceremony hiyo kuendelea. Umeona sasa?
Kwa hiyo walimtoa pale kiaina. Walimtoa kiaina pale. Kwa hiyo mkataba ule ukisainiwa na mkurugenzi, ukasainiwa na upande wa pili, mkataba ule ni halali. Si ndio jamani? Sasa mnaonaje tuondoe tu hiyo? Kuna haja tena? Eti waheshimiwa, tuna haja ya kuwa nayo hiyo requirement kwamba lazima mayor sign?
Kuna haja kwa niaba ya wananchi.
Ehe. Tuzungumze.
Kuna haja ya kuwepo kwa sababu mwenyekiti au meya yupo pale kwa niaba ya wananchi wa eneo husika. Na ili kundi la pili ni upande wa wataalamu. Kwa hiyo iko haja ya kuwepo kwa mwenyekiti, ila utaratibu mzuri uwekwe pale kutambua nafasi ya viongozi.
Okay. Nimependa sana hiyo ulisema utaratibu mzuri uwekwe, si ndio? Ina saini ya nini? Kidijitali. Kwa hiyo tena hakuna tena contract signing ceremony sijui na nini na nini. Yaani una sign, mzabuni yuko Ulaya ana sign mkataba hapa. Wewe uko shambani kwako kule Tukuyu unaweza ukaingia kwenye simu yako ukasaini mkataba. Imeisha hiyo. Ndiko tunakoelekea sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nimedokeza, ni jambo mojawapo ambalo lilikuwa limeleta shida sana kwenye sheria za ununuzi wa umma. Sawa jamani? Ni jambo mojawapo ambalo limeleta shida. Na tutajadili baadaye. Sasa maboresho yaliyopo katika sheria mpya ya ununuzi wa umma nitasema kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Sitayasema yote. Of course kifungu cha kwanza kinazungumzia jina refu la sheria, wamerekebisha pale. Jina refu la sheria ni sheria ya kuweka masharti bora usimamizi wa ununuzi wa umma na ugavi. Umeona imeongezeka neno ugavi, halikuwepo kabisa neno ugavi. Lakini nisema lengo ni kufungamanisha masuala ya shughuli za usimamizi wa mnyororo wa ugavi ambayo ni ununuzi, upokeaji, usambazaji, uhifadhi, utunzaji na utumiaji wake. Kwa hiyo tunaposema mnyororo wa ugavi unajumulisha mambo yote haya yanayotajwa hapa. Haya, ununuzi, upokeaji, usambazaji, uhifadhi, utunzaji na utumiaji. Kwa mpaka kwenye kudispose, unapoenda kudispose zile items bado ile inaitwa ni mnyororo, iko ndani ya mnyororo wa ugavi. Sawa? Lakini kifungu cha tatu cha tafsiri kimeongeza hilo neno ugavi na taasisi zinazoendesha kibiashara. Hii ni baadhi tu ya maneno ambayo yameongezeka pale. Sawa? Kifungu kile cha tatu. Lakini kifungu cha tano kinaweka misingi na viwango vya jumla, yani General Procurement Principles and Standards. Na the good thing is sheria ya safari hii imetungwa kwa lugha ya kwetu. Hiyo tunaweza tukapiga makofi. Maana hakuna namna nyingine. Imetungwa kwa lugha ya kwetu. Maana sheria yetu iko kwa Kiswahili. Kwa hiyo kilio chetu kule halmashauri kimesikika. Maana hicho ndio kilikuwa kilio kikubwa. Sheria za Kiingereza, kanuni za Kiingereza, miongozo ya Kiingereza na kadhalika na kadhalika. Ilikuwa ni shida kweli kweli. Ilikuwa ni shida kweli kweli. Ilikuwa ni shida. Kwa sasa hivi tuna uhakika hata yule mwananchi wa kule kijijini anaweza akakaa chini na anasoma sheria yake anaielewa. Si ndio jamani? Na hicho ndicho tunachokitafuta sisi wananchi. Naposema wananchi namaanisha Yanga. Kifungu cha 6 na cha 7, uteuzi na majukumu ya kamishna wa sera ya ununuzi wa umma. Sasa kama mnakumbuka nilisema pale mwanzo, sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011 ilianzisha kitengo cha sera pale Wizara ya Fedha. Mnakumbuka nimesema hivyo eh? Lakini sasa hivi imeondoa kile kitengo cha sera, lakini inamtaja kamishna. Sawa? Kile kitengo kilikuwa kinaonyesha kinaongozwa na kamishna. Lakini sasa ilikuwa sio sahihi kukitaja kitengo cha Wizara ya Fedha ndani ya sheria ya ununuzi wa umma. Kwa sasa ametajwa yule kamishna na majukumu ya kamishna yametajwa ndani ya sheria ya ununuzi wa umma, lakini ni kamishna wa idara ya sera pale Wizara ya Fedha.
Sawa jamani? Kwa hiyo hayo ni maboresho ya msingi sana. Lakini kifungu cha 9 kinasema malengo ya mamlaka, yaani kwa nini PPRA ipo. Na mojawapo ya kuwepo kwa PPRA tunasema ni kuhakikisha kuwa taasisi nunuzi zinatoa upendeleo kwa wazabuni wa ndani katika zabuni bidhaa, kazi na ujenzi na huduma. Sasa hiki kipengele hakikuwepo kwenye malengo ya mamlaka. Na kazi kubwa niwaambie iliyofanyika kwenye sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka huu ni kuhakikisha kwamba wazawa, yani wazawa, tunatumia neno wazawa Yaani vitu vyetu vya ndani vinapendelewa dhidi ya vitu vya nje. Hayo ni maboresho makubwa sana yaliyofanyika kwenye sheria ya ununuzi wa umma. Tunataka tuwanufaishe wa Tanzania, tuwanufaishe wananchi. Yaani kila kazi hata ndogo inakwenda kwa Mchina. Kila kazi unakuta Mchina anafanya. Hata ujenzi wa mabanda utakuta Wachina wapo. Sasa ilikuwa too much. Ni kwa sababu tulikuwa hatujaweka misingi huku kwenye sheria. Ilikuwa ni ngumu sana kuwaondoa. Lakini sasa tutaweka viwango, tumeweka viwango kwamba lazima kwa kiwango hiki lazima awe Mtanzania, hakuna namna nyingine. Sawa sawa? Lakini kifungu cha 10 kinasema majukumu ya PPRA, nisingependa kuyazungumzia sana. Kifungu cha 30, taarifa ya mwaka ya tathmini ya utendaji kazi wa ununuzi wa umma na thamani halisi ya fedha. Niwape tu taarifa kwamba sasa hivi PPRA itakuwa inatoa taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais na sio kwa waziri. Sawa? Taarifa hii ya mwaka tutakuwa tunaikabidhi kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Hiyo ndio hivyo ilivyoamuliwa. Kwa sababu mimi naangalia, unajua unapozungumzia 70% ya matumizi, alafu mwenye nchi anapata pata tu taarifa kutoka kwa third party. Sio sawa. Sio sawa. Mwenye nchi anatakiwa ajue, simaanishi Simba, namaanisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatakiwa kujua fedha yake imekwenda wapi. Sawa? Kwa hiyo hayo ni maboresho ambayo yamefanyika kwenye. Lakini kifungu cha 32 na 38 kinazungumzia bodi za zabuni. Sasa maboresho yaliyofanyika kwenye bodi za zabuni. Bodi za zabuni zimewekewa ukomo. Yaani kuna threshold, itawekwa threshold kwamba tenda ya value hii inaweza kwenda bodi ya zabuni, lakini chini ya pale atamaliza accounting officer, atamaliza mkurugenzi. Hilo linastahili kupigiwa makofi, kwa sababu haiwezekani kila tenda inakwenda tender board. Ili mambo yalikuwa yanachelewa sana, na haya ndio mambo nasema mchakato unachukua miezi mitatu minne, kwa sababu back and forth, kurudi nenda rudi nenda rudi kwa tender board zilikuwa nyingi sana. Sasa mtaona, mta appreciate hata nitakapofanya presentation ya mfumo, mtaona jinsi gani maboresho yamefanyika. Mambo yanakwenda vizuri sana. Sawa? Kwa hiyo ukomo utawekwa, lakini utawekwa kwenye kanuni ili tuweze kuwa na flexibility ya kubadilisha just in case. Kwa hiyo mpaka kiasi fulani atafanya accounting officer, ikizidi hapo ndio inaweza kaenda tender board. Kwa sababu tender board unajua ni bodi ya watu. Watu zaidi ya mmoja. Unapokutana watu zaidi ya mmoja kufanya maamuzi, mambo ni mengi. Kila mmoja anakuja na interest yake pale. Hatari kubwa. Hatari kubwa. Kwa mpaka interest za watu wote zitimie ndio mambo hayo yanakuwa approved. It's not easy. Sio rahisi. Kwa hiyo naomba tu appreciate hiyo kwa sababu itakwenda kufanya mageuzi makubwa kwenye utaratibu wa mchakato wa ununuzi wa umma. Lakini kifungu cha 38 kama nilivyosema, majukumu ya afisa masuuli, kuna baadhi ya majukumu yale ya tender board yameongezwa kwenye majukumu ya afisa masuuli. Kwa Sababu sasa atakwenda kufanya majukumu yale ambayo yalikuwa yanafanywa na nani? Na bodi ya zabuni, kwa ile threshold, kwa ule ukomo ambao atakuwa amepewa. Sawa? Lakini kifungu cha 49 kinazungumzia taasisi za kibiashara. Kwa kimsingi kama nilivyosema, hizi taasisi zilikuwa zinaonekana tu kama taasisi zingine. Taratibu zao za manunuzi hazikutofautishwa. Lakini sasa bunge limepiga kelele sana. Na najua makelele hayo yametoka kwa wananchi. Si ndio? Wananchi. Wananchi. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo malalamiko yalikuwa mengi yametoka huko. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda tunasema taasisi za kibiashara zitaoperate tofauti na taasisi zingine kwenye ununuzi wa umma. Kwa hivyo zitatungiwa kanuni zake, na hiyo kazi imeshaanza kufanyika. Zitatungiwa kanuni zake za namna gani taasisi ya biashara inayofanya biashara itaoperate, na lengo lilikuwa ni kuboresha tu, kuhakikisha kwamba tunawapa fursa wenzetu kushindana kwenye ulimwengu wa biashara. Sawa sawa. Lakini kupunguza muda wa mchakato. Kupunguza muda wa mchakato. Sheria hii inapunguza muda wa kutangaza nia ya kutoa tuzo. Mnafahamu ile inaitwa cool off period, eh? So unajua ilikuwa na siku 7 za kazi. Sasa hivi tumepunguza mpaka 5. Nadhani tutaendelea kupunguza pengine mpaka 3. Kadiri tunavyoenda kutumia teknolojia tunahitaji less time kufanya process kadiri teknolojia zinavyokuwa. Kwa sasa imepungua kutoka 7 kuja 5. Sasa hivi utakuta siku 5 za kazi. Lakini najua tunavyoendelea tutaendelea kupunguza. Lakini imeondoa hitaji la muda wa kusubiri malalamiko kutoka kwa wazabuni kwa ununuzi wa bidhaa na huduma mtambuka. Hakuna tena cool off period kwenye bidhaa na huduma mtambuka. Kwa mkishapata mshindi akishapatikana anapewa, na mtaona tofauti ilivyo nitakapofanya presentation ya mfumo, mtasikia raha sana. Fanyika faster. Yani ukinunua bidhaa na huduma mtambuka ni very fast. Hata evaluation yake inafanyika na mfumo tu, imeisha. Sawa jamani? Lakini imeongeza muda wa kushughulikia malalamiko ya zabuni. Imepunguza, sorry. Nimesema imeongeza. Imepunguza muda wa kushughulika na malalamiko ya zabuni. Kwa PPAA walikuwa wanatumia siku nadhani 45 kama sikosei, lakini sasa hivi zimeshushwa mpaka 40. Bado tunaendelea kuangalia loopholes za kuishusha zaidi hizo siku. Manake malalamiko yakiwa yanashughulikiwa na PPAA yaende kwa haraka zaidi kuliko ilivyo sasa. Sawa? Lakini upendeleo kwa bidhaa, watu na kampuni za ndani, nimesema katika hili eneo maboresho yamekuwa makubwa sana. Eneo hili maboresho, yani hata leo ukiulizwa ni kitu gani kimeboreshwa zaidi kwenye sheria ya ununuzi wa umma, this area, eneo hili la upendeleo wa vitu vyetu vya ndani, makampuni yetu ya ndani, na watu wetu wa ndani, eneo limefanyiwa kazi kubwa na mnaweza mkategemea mabadiliko makubwa kwenye kanuni. Sawa jamani? Kuanzia kwenye upendeleo wa kitaifa, manake unapotangaza tenda ya kitaifa au wa kimataifa unatoa asilimia ya upendeleo kwa taasisi, kwa makampuni ya ndani. Asilimia, manake unapoweka ushindani, ukifloat tender akaja mzabuni wa nje, huyu mzabuni wa ndani anapewa asilimia mpaka 10 ya upendeleo. Ninaposema asilimia 10 ni ya ile quoted price. Yaani kama mzabuni anayetoka Kenya amekoti shilingi milioni 100, mzabuni anayetoka Tanzania amekoti asilimia milioni 105 kwa mfano. Kimsingi anayetakiwa kushinda hapo ni nani?
Mkenya atashinda, sio? Lakini ukiapply ile margin of preference 10%, manake unachukua 10% ya yule lowest evaluated bidder, yule Mkenya. 10% ni shilingi ngapi ya milioni 100? Milioni 10. Unamuongezea kwenye ile bei yake pale. Kwa hiyo unaona ukiongeza milioni 10 kwenye milioni 100, bei yake inakuwa milioni 100 na ngapi? Mtanzania anachukua hiyo kazi. Umeona eh? Hiyo ndiyo maana ya upendeleo wa kitaifa. Tanzania anachukua hiyo kazi, lakini Mtanzania atafanya kazi yake kwa bei ile ile ya milioni 105. Sawa? Huo ni upendeleo wa kitaifa. Lakini kuna upendeleo wa kipekee kwa watu au kampuni za ndani. Upendeleo wa kipekee. Hii inaitwa exclusive preference. Upendeleo wa kipekee. Sasa upendeleo wa kipekee, inatangazwa tenda, inasema wanaostahili kushiriki katika zabuni hii ni Watanzania tu, hakuna mtu wa nje. Hiyo ndio exclusive preference, upendeleo maalum. Sawa? Na hili nalo ni eneo limechakatwa kikubwa kweli kweli, kuangalia namna gani Watanzania watanufaika na fedha zao, si ndio? Upendeleo wa kipekee. Lakini ushiriki wa kampuni za ndani na wataalamu katika mikataba ya ushauri elekezi. Na hili nalo ni eneo lingine limefanyiwa kazi sana. Mshauri elekezi akitoka nje lazima ashirikiane na Mtanzania. Sawa? Hiyo tumeweka ni mandatory. Lakini upendeleo kwa bidhaa za ndani nazo zinapata mpaka 15%. Yaani kama bidhaa unazokwenda kusupply kwenye halmashauri yako inahitaji mheshimiwa Ubungo Manispaa. Kama tenda iliyotangazwa Ubungo Manispaa, kama tenda iliyotangazwa Ubungo Manispaa ilikuwa ni vifaa, halafu vifaa viko vinatoka nje na vinatoka ndani, vile vinavyotoka ndani ya nchi vilivyotengenezwa hapa nchini vinapewa upendeleo wa asilimia mpaka 15. Huo ni upendeleo kwa bidhaa zinazolimwa au kutengenezwa hapa nchini. Section ya 60. Nakwenda kwa spidi kidogo kwa sababu ya muda. Kifungu cha 61 kinazungumzia namna ya kujenga uwezo, kwamba taasisi nunuzi inaweza kutenga. Nazungumzia sasa kwa mfano manispaa ya Ubungo. Unaweza kutenga asilimia fulani ya miradi yako kwa ajili ya kujenga uwezo katika halmashauri yako, kwamba kuna changamoto ya uwezo wa kusupply pale katika halmashauri yako, na wewe unataka kuwajengea uwezo, unawatengea mikataba, unasema hii ni kwa ajili ya makampuni yaliyoko hapa ndani, hapa katika hiyo halmashauri. Kwa hiyo imetengwa, unaweza kutenga hivyo. Na hivi vitu jamani, tunavyovisema tunajua ninaongea na watu sahihi, na najua nyinyi ni wasimamizi wazuri sana. Mnapokaa kwenye vikao vyenu hivi vitu mnatakiwa muwe mnaviongea, vinginevyo havitafanyika. Sawa waheshimiwa? Kwa hiyo endapo watu au kampuni binafsi hazina uwezo wa kutekeleza mikataba, watu hao au kampuni hizo zinaweza kuanzisha ushirika kwa lengo la kuimarisha uwezo. Ushirika na kampuni za nje au kampuni za ndani na kampuni za ndani in case ya ushirika zitakuwa ndio kiongozi. Yaani kama mna Yaani tunataka kuwajengea uwezo, lakini hatuna namna, hatuna uwezo wa ndani, lazima tupate uwezo wa nje. Kwa lazima wafanye ushirika, watengeneze ushirika na watu wa nje ili kuweza kudiffuse ile skill. Ili kuweza kunyonya ile skill. Kwa hiyo in case hilo linatokea, tunasema kampuni la ndani lazima ndio liwe kiongozi, yani lead katika ile joint venture. Sawa, na sio kampuni la nje. Haya ni maboresho makubwa sana yamefanyika kwenye sheria. Na kifungu cha 62 kinazungumza namna gani mnaweza mkaingia ushirika au mikataba midogo na kampuni za ndani. Yaani ushirika ninazungumzia bado ni joint venture. Mikataba midogo ndani ya mikataba mikubwa ni ile inaitwa subcontracting. Kwa kuna masharti katika sheria sasa hivi, kama kampuni la nje limepata kazi, linatakiwa mikataba yake midogo yote, mikataba yake midogo awape makampuni ya ndani. Sawa? Hicho ni kipengele kingine ambacho kimeboreshwa na kimeboreshwa vizuri sana. Alafu umiliki wa mtaji wa hisa section ya 63, section ya 64, upendeleo kwa makundi maalumu ya kijamii, nadhani huu mnaufahamu. Ile asilimia 30 mnaikumbuka vizuri? Makundi maalum. Tunaposema makundi maalum tunazungumzia wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na sisi wazee. Sisi wazee tumekumbukwa. Sawa? Hayo ndio makundi maalum na utaratibu bado utakuwepo. Tunaangalia zaidi namna ya kuboresha utendaji wake kazi, kwa sababu tumepata changamoto sana ili eneo. Makundi maalum utekelezaji wake unakuwa mgumu sana. Kwa hiyo sasa hivi tunapotengeneza kanuni tunaangalia namna gani tutaboresha hilo eneo la makundi maalum ili makundi maalum yaweze kunufaika zaidi. Kifungu cha 128 kimefanyiwa maboresho ambapo itakuwa kosa la nitoe ile kosa la jinai kwa yeyote atakayekiuka masharti yanayohusiana na upendeleo kwa bidhaa, watu na kampuni za ndani. Unaona? Adhabu. Mtaadhibiwa kama hamtazingatia huo utaratibu wa makundi maalum. Mtaadhibiwa. Kwa hiyo ni eneo pia la kuliangalia vizuri. Kifungu cha 72 ni kufungiwa kwa mzabuni wa zabuni. Nilisema pale maboresho yaliyofanyika ni yale ya kuondoa adhabu mara mbili, sitaki kurudia. Lakini kifungu cha 73 ni ununuzi kwa njia ya kielektroniki. Sasa nilishasema katika eneo hili tumeondoa ile option ya kwenda manual. Kwa sasa hivi ni kielektroniki. Yaani hata kanuni mtaziona zitakavyokuwa tofauti. Kila kitu kielektroniki kwenye mfumo, kielektroniki kwenye mfumo hivyo. Kwa hata sisi wazee tumeanza kujifunza saizi namna ya kutumia kompyuta. Tumeanza kupata masomo. Kwa mwenyekiti, meya na wewe waanze bwana. Hakuna namna. Kwa hiyo kama mnataka kusaini ule mkataba utatakiwa uingie kidijitali. Hakuna namna, hakuna makaratasi. Hakuna watu wako rigid kutumia mfumo online kama wanasheria. Lakini this time wamenyoka. Hata vetting ya mkataba sasa hivi ni online. Mwanasheria mkuu wa serikali anasema unampelekea madocument, si ndio? Unafunga kwenye toroli kabisa, unampelekea kwenye mabox. Anakwenda kufanya vetting. Sasa hivi ataingia tu na password yake, username, anakwenda kuveti mkataba kule. Tumewaambia na wenyewe mjifunze kutumia elektroniki, hakuna namna nyingine. Sawa? Kwa hiyo katika sheria ni sharti kutumia mfumo. Hakuna kufanya procurement nje ya mfumo. Sawa sawa. Na taasisi yoyote ambayo itafanya procurement nje ya mfumo, watendaji wake, wahusika wake watapigwa fine ya milioni, sio chini ya milioni 10 au kifungo cha miaka 7 au vyote viwili. Sawa? Fine ya miaka mingapi? Fine ya shilingi ngapi? Isiyopungua Au kifungo kisichopungua miaka 7. Sasa miaka 7 mzee, ukikaa miaka 7 jela unarudi mke wako na watoto wangapi? Watatu. Hatari sana. Hatari sana. Kwa hiyo mimi naomba sana wenye viti na mamea ambao tuko hapa, tuende tukalisimamie hili. Tuhakikishe taasisi zetu zinatumia mfumo, kwa sababu sasa hivi hakuna mwanya wa kufanya ununuzi nje ya mfumo. Haupo huo mwanya kabisa. Na hivyo ni lazima watendaji wetu wapate skills, wapate ujuzi namna ya kutumia huu mfumo. Sasa hivi mfumo umeanza, makosa ni mengi kidogo, lakini tunajua tunavyoendelea makosa yataendelea kuzidi kupungua. Yatazidi kupungua. Sawa eh? Hizi ndio fine hizi. Alafu kuna swala la bei kikomo, nilishalizungumza pale awali. Bei kikomo, sheria hii imeweka masharti ya bei kikomo na inazungumzwa kwenye kifungu cha 74. Bei kikomo inalenga kupunguza gharama za serikali katika ununuzi kwa zile bidhaa ambazo ni standard. Bidhaa zikishakuwa standard ni rahisi sana kuweka bei. Kwa hiyo tutakwenda kufanya na hilo zoezi, hiyo kazi amepewa PPRA. Lakini PPRA atafanya hiyo kitu inaitwa price capping kama ile anayofanya EWURA kwa baadhi ya items ambazo hazina mamlaka ya kutengeneza bei. Kuna bei zingine kama ya mafuta tunajua tayari bei zake zimeshawekewa price cap na EWURA. Kwa hiyo PPRA haitakuwa na kazi ya kutengeneza tena hizo bei. Lakini kwa zile bidhaa ambazo hazina mamlaka ya kudhibiti hizo bei, ambazo hazitoi price ceiling, then PPRA tutaifanya hiyo kazi. Na kwa matumizi ya mfumo hiyo kazi mwisho wa siku baadaye itakuja kufanyika ndani ya mfumo, itakuwa rahisi kidogo, haitachukua muda mrefu. Sawa? Anasema mtumishi wa umma atakayehusika na ununuzi wa bidhaa, huduma au kazi za ujenzi kwa bei ya juu kuliko bei kikomo atachukuliwa hatua za kinidhamu. Lakini pia atatakiwa kulipa tofauti kati ya gharama halisi ya ununuzi na gharama ambayo ingepatikana kupitia bei kikomo. Kwa vitu kama hivi vitataka lazima tutumie bei kikomo. Lakini matumizi ya rasilimali za ndani. Sasa ile force account jamani imepata jina. Nikiwauliza leo force account Kiswahili chake ni nini? Nyinyi mtasemaje? Mtasema sijui nguvu kazi. Mna majina kule mnayaita. Sijui nini? Akaunti ya nguvu. Haya yote majina mnatumia huko barabarani. Lakini sasa hivi tumeipa jina. Ina force account maana yake ni matumizi ya rasilimali za ndani. Jamani, si jina zuri? Rasilimali za ndani. Tunaposema rasilimali za ndani tunazungumzia equipment, vifaa, lakini pia wataalamu. Sasa hili eneo ni wape caution maboresho yaliyofanyika sasa hivi. Kama huna mtaalamu wa kusimamia force account, don't use it. Hiyo nimewaibia siri, kwa sababu pale mwanzo nilisema watu wanaosimamia force account hawana sifa, na imeshakuwa kawaida hasa kwenye local government, imeshakuwa kawaida kabisa. Wanapanga kutumia force account, hawana mtaalamu hata mmoja. Matokeo yake tunajenga vitu ambavyo ni substandard, hakuna accountability, hakuna mtu ambaye anaweza akawa accountable. Uwezo ukamwambia eti umempa mwalimu kusimamia, siku ya siku jengo limecollapse, utamsue mwalimu? Huwezi kumsue mwalimu. Anakuambia Hizi kesi tumezipata, imekuja kesi juzi hapa. Mtu ameshtakiwa alikuwa msimamizi, lakini akapelekwa mahakamani. Unajua, yani alimruka accounting officer, anasema mimi nilimshangaa sana accounting officer. Anasema, anaiambia mahakama, nilimshangaa sana accounting officer kunichagua mimi kusimamia force account. Eh? Eh? Hawezi kuwa accountable, huwezi kumfunga, huwezi kumcharge kwa sababu yeye hana expertise, hana huo utaalamu. Kwa hili eneo limeboreshwa, eneo la force account, kwamba huna mtaalamu hakuna force account, una mtaalamu ruksa. Lakini jambo jingine ambalo limekuja kwenye force account ni kuweka ukomo. Kwa force account haitatumika kwa fedha yote ulionayo, itakuwa na kiwango fulani, mwisho hapa. Kwa hapa mwisho kutumia force account. Ikizidi hapo nenda katafute mkandarasi. Sawa. Lakini tumeweka pia namna bora ya kudhibiti viwango vya ubora na weledi. Sawa sawa, viwango vya kudhibiti ubora na weledi. Lakini lazima kuwe na taarifa ya utekelezaji wa mradi. Ununuzi wa material utafanyika kwa njia shindanishi za kawaida, quotation, national competitive tender na kadhalika na kadhalika. Ununuzi wa vibarua, najua hapo ndipo kwenye changamoto kubwa, lakini tumeshaiweka vizuri na watoa hofu ndugu zangu. Force account sasa hivi imepewa mwarobaini kwenye vibarua. Tumeshatengeneza kwenye mfumo kule, vibarua watajisajili kwenye mfumo. Sawa? Ndio maana nimewaambia sasa hivi teknolojia ni unquenchable. Yaani huwezi kukwepa kutumia teknolojia. Ukienda kule kijijini haukuti watu wanatumia smartphones. Si wapo? Anajifotoa kabisa namna hii. Anatuma message, anaingia sijui nini, sijui TikTok, sijui wapi. Amemfundisha nani? Amemfundisha nani? Kwa hiyo tunakwenda huko ndugu zangu. Tunakwenda huko. Kwa hiyo kibarua atajiandikisha kwenye mfumo, na wewe utamchukua, utamtafutia huko. Nitakapozungumzia mfumo mtaona ni rahisi sana, haina shida sana. Lakini sheria imeweka katazo. Nasema taasisi nunuzi kutekeleza mradi kwa utaratibu wa kutumia rasilimali za ndani. Haina, kama huna watumishi usitumie, nimesema. Lakini kama thamani ya ujenzi itazidi ule ukomo usitumie force account. Ununuzi wa bidhaa za afya nao umetengenezewa mwarobaini wake. Changamoto hii ilikuwa ni kubwa sana, najua wananchi mmepiga kelele sana. Kilio kile kimeshasikika. Mimi nikiwa na madiwani, kwa sababu diwani ana linki moja kwa moja na mwananchi, anajua shida anayopata mwananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo haya makelele najua yametoka kwenu nyinyi. Haya madawa, changamoto ilikuwa ni kubwa sana, lazima apite kwenye normal process. Sasa madawa jamani, kuna madawa mengine unakwenda kuokoa maisha ya watu, si ndio? Kuokoa maisha ya watu, alafu mwambie mtu afanye mchakato miezi mitatu. Kweli? Haileti sense kabisa. Kwa hiyo imepata mwarobaini. Sasa hivi ununuzi wa madawa utakuwa na taratibu zake. Sawa sawa. Madawa ya kawaida na hata madawa yale ya dharura utakuwa na utaratibu wake, na utaratibu huo utaoneshwa kwenye kanuni. Usimamizi wa mikataba kama nilivyosema ni kifungu kipya. Tumeweka sehemu kwa ajili ya usimamizi wa mikataba, kifungu cha kuanzia kifungu cha 93 mpaka 98. Nazungumzia namna gani mikataba itasimamiwa. Nilisema pale mwanzo kwamba haikuwa na msingi kuku kwenye sheria. Tulikuwa tunaiona kwenye kanuni kule, lakini haikupata msingi kwenye sheria.
Kwa hiyo nayo imeangaliwa. Lakini kifungu cha 94 kinazungumzia namna ya kudhibiti gharama, ubora na muda katika mikataba. Bado inazungumza usimamizi wa mikataba. Sawa eh? Kifungu cha 99 sorry, kinazungumzia malipo ya awali. Kumekuwa na tabia ya watu mnalipa malipo ya awali hata kabla mkataba hajasainiwa. Jamani, hii kitu hiki kina haraka sana hiki. Mnampa hela. Jamani, ni vizuri kuaminiana, sio kubaya. Kuaminiana sio kubaya. Lakini likitokea la kutokea. Yaani unajua watu, muwaone watu hivi hivi. Yaani wewe mtu muone hivi hivi, mnacheka naye na nini, mnagonga, mnakaa meza ndefu, mnakaa pamoja, mnachat na kadhalika. Lakini when it comes to money, pesa, mnaona watu mpaka watoto wanaoua baba zao, si ndio? Wakina baba wanaua watoto wao kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo don't trust anyone when it comes to money. Hata kama jamaa unamfahamu mmeshibana sana miaka mingi, don't trust him. Haya mambo mnatoa, mnampa mtu hela, hamna hata mkataba. Hizi guts sijui tunatoa wapi? Tunatoa wapi hizi guts? Kwa hiyo imezungumzwa pale very clear kwamba hautatoa malipo ya awali kabla mkataba hujasainiwa. Sawa jamani? Hautatoa mkataba wa awali. Hautatoa malipo ya awali, sorry, kabla mkataba hujasainiwa. Lakini kifungu cha 99 mpaka 104 chenyewe kinazungumzia ugavi na usimamizi wa mali. Ugavi na usimamizi wa mali. Namna gani unatakiwa kusimamia mali za serikali? Namna gani unatakiwa kusimamia mali za serikali? Lakini vifaa, usimamizi wa vifaa vile ambavyo vimekuwa supplied pale baada ya kununua. Tunaona watu wengi mnaweka store, sio? Sasa hivi store imekuwa discouraged. Mnatunza store vile tu vitu ambavyo mnavihitaji immediately. Lakini sio unaweka store kubwa vitu vinachakaa humo ndani. Taratibu huwa mna. Kwa hiyo mtakuta vifungu huko vinakuambia ili uweze kupata tija unatakiwa uweke store ndogo kadiri inavyowezekana. Uweke tu vile vifaa ambavyo vinatumika vinapita. Unaingiza vinapita, sawa? Lakini vifaa vikipokelewa peleka kwa muhusika, user department, mtu aliyeviomba, vinapita moja kwa moja vinakwenda kwake. Usitunze. Najua wengi hamuyafahamu hizi adhabu zinazotolewa kwa makosa mbalimbali ya ukiukwaji wa sheria ya ununuzi wa umma. Leo nataka kuwaambia. Sheria imeweka kifungu cha 128 ambacho kinataja makosa mbalimbali. Inasema hivi: mtu yeyote ambaye anatoa taarifa au ushahidi wa uongo au upotoshaji katika kutii wito uliotolewa na PPRA, PPAA au hata pengine mahakama, anaingilia au kufanya ushawishi usiofaa kwa mtumishi au mwajiriwa yeyote wa PPRA, PPAA au taasisi nunuzi katika utekelezaji wa majukumu yake. Mtu yeyote ambaye anaingilia au kufanya ushawishi usiofaa kwa mtumishi huyo, Mwanoti hayo. Ya kwanza nimesema unatoa taarifa au ushahidi wa uongo au upotoshaji kutokana na wito, yani ile summon. Kama umekuwa summon unatakiwa kuleta taarifa mbalimbali. Au unafungua zabuni yoyote iliyofungwa ikijumuisha zabuni zilizowasilishwa kupitia mfumo wa kielektroniki kabla ya wakati ulioamuliwa wa ufunguzi wa hiyo zabuni. Hilo nalo ni kosa. Au unakula njama kufanya kitendo cha udanganyifu, rushwa, kushurutisha au kuzuia kama inavyotafsiriwa katika sheria. Kifungu cha 3. Kula njama, Fanya kitendo cha udanganyifu, rushwa, kushurutisha au kuzuia kama inavyotafsiriwa katika kifungu cha 3 cha sheria. Au mtu yeyote ambaye anasababisha upotevu wa mali ya umma au fedha kutokana na uzembe katika utekelezaji wa sheria hii, atakuwa amefanya nini? Ametenda kosa. Na akitiwa hatiani, yani ikithibitika kwamba kweli ametenda kosa, atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 10 au kifungo kwa kipindi kisichopungua miaka mingapi? Au vyote viwili. Jamani, hizi ni adhabu mlikuwa mnazijua? Yaani ukipelekwa mahakamani umekuwa convicted, hakimu anapotoa hukumu anaangalia sheria mama ya ununuzi wa umma inasema nini. Hiyo ndio adhabu yake. Kile ni kifungo kisichopungua miaka 7 au fedha isiyopungua milioni 10. Sasa hakimu ndo anaangalia, anasema huyu ni mpige ngapi huyu? Maana ile ni sio chini ya miaka 7 na sio chini ya milioni 10. Kwa hiyo anaangalia nikupige miaka mingapi, nikupige faini shilingi ngapi. Lakini haitapungua hapo. Sawa? Au atakupiga vyote viwili. Sawa? Na endapo kosa lako likasababisha hasara serikali, kama kosa lako lilolifanya limesababisha serikali hasara, in addition to hiyo adhabu utatakiwa kulipa ile hasara. Sawa sawa? Utatakiwa uilipe ile hasara iliyosababishwa. Sasa hasara unaweza kusema umesababisha hasara bilioni 1. Angalia wewe katika maisha yako unapata bilioni 1. Yaani ukijiangalia thamani yako bilioni 1 unaiona? Unaiona? Utaitafuta sana, sio? Watakuja kuchukua mpaka zile nini pension zako bado. Wataangalia nyumba, sijui gari, sijui nini. Wanaweza kuja kuchukua mpaka watoto bado. Thamani yako bilioni 1 ufiki. Sisi Watanzania wa kawaida bilioni 1 wanaitoa wapi? Eti unatoa wapi bilioni 1? Haya, kwa pati hiyo ni pati ya kwanza. Pati ya pili ya makosa, mtu yeyote ambaye bila sababu ya msingi anashindwa au anakataa kutoa taarifa, yani umeambiwa tunaomba utuletee taarifa fulani kwa ajili ya ukaguzi au investigation, uchunguzi, ukakataa au kutoa nyaraka au kumbukumbu au taarifa zinazohitajika, wewe unatenda kosa. Au mtu yeyote ambaye anachelewesha bila sababu ya msingi ufunguzi, tathmini au utoaji wa tuzo ya mkataba zaidi ya muda ulioainishwa. Nilikuwa nimesema pale mwanzo kwamba wakati wa kusainiana mkataba kuna watu wengine sio waadilifu, viongozi wengine walikuwa wanachukua mikataba wanaificha, wanamwambia bwana mheshimiwa, tusainie basi. Sema nitaisaini. Anazunguka zunguka kwanza. Anazunguka zunguka kwanza. Kama kuna baadhi ya wahasibu ambao sio waadilifu, yaani ikifika kwenye eneo la malipo lazima utambue uwepo wa mhasibu kwanza kabla hajalipa. Everything is ready, lakini anamwambia mtu njoo kesho. Akija kesho asema mfumo umesumbua sana, lakini nitakushughulikia, yani nitahakikisha ukija kesho kutwa nitaacha kazi zote. Wahasibu wapo wa namna hiyo, si ndio? Lakini nikiangalia hapa ni wale wenye weledi lakini wapo wahasibu wa namna hiyo. Sawa, hilo nalo ni kosa jamani. Lakini mtu mwingine anakiuka au kushindwa kuzingatia masharti ya sheria na kanuni zinazotengenezwa chini ya sheria ya ununuzi wa umma. Naye pia anatenda kosa, na akitiwa hatiani, yani akiwa convicted, atakuwa liable kulipa faini isiyozidi shilingi milioni 10 au kifungo cha kipindi kisichozidi miaka 3 au vyote. Unaona hapa kuna kaunafuu kidogo. Unaweza karudi mapema. Si ndio? Hapa kuna kaunafuu. Haya ni makosa ya part B ambayo yanachukuliwa kama ni makosa madogo. Sawa? Na hizo ndizo adhabu zake. Sawa jamani? Endapo taasisi nunuzi inakiuka sheria hii mara kwa mara baada ya maelekezo ya mamlaka, majukumu yake ya ununuzi yanaweza kuhamishwa. Kwa PPRA tumepewa mamlaka hiyo. Tukigundua kwamba Ubungo Manispaa mnakiuka sana taratibu za ununuzi wa umma, tumejaribu kuwaonya lakini hamuonyeki, tunachukua lile jukumu. Sasa unajua unapochukuliwa jukumu, ukitaka kununua kitu, yani badala ya wewe kununua unakwenda Temeke, unakwenda kwa mwenyekiti wa halmashauri, unamwambia bwana nisaidie basi mambo yangu yaende haraka kidogo, wakati ulikuwa na mandate ya kumwamrisha mtu, si ndio? Kija pale mheshimiwa, ukiingia pale PMU, kuna shida gani kwenye mkataba fulani? Watu wote wanasimama, sio? Kuna shida gani mkataba fulani? Mbona huendi? Mchakato huu umekwama wapi? Wanakupa majibu haraka na wanakwenda kufanyia kazi. Ile inakuwa ni amri. Lakini ikishachukuliwa imekwenda Temeke, unatakiwa kwenda kupiga magoti. Mkuu, sasa nisaidie bwana, unajua tuko busy sana. Yaani anakupa majibu marahisi tu. Sasa hiyo ndio changamoto. Lakini unaweza kunyang'anywa lile jukumu lako la kununua likaenda kwa mtu mwingine. Sawa? Baada ya kusema hayo machache sana, naomba niseme kazi iendelee. Nimejitahidi sana kwenda kwa